Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada nani huyu Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto bwana akaweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram, na kitu ambacho akaweza kukiandika ni jibu kwa wale wote ambao wanaangalia alikotoka na sio kitu ambacho Unajua kuna watu wanasemaje?
Mambo yake ya zamani anakifanya kwa sasa hivi.
Oh, umepata mpenzi mpya, atakuwa tu kama yule yale Diamond, amekushinda Diamond na unafikiri utamuweza huyo?
Unafikiri wewe utamweza? Kama Diamond ulishindwa kuwa naye, watu wanamlilia, wewe ni nini, tabia yako si ya hivi na hivi, una mambo mengi. Kwa mtu anakuwa anakujaji kwa mambo yako ambayo ni ya zamani yaliyopita, wakisi bado uko vile vile.
Iliyopita.
Kwa sababu kwa mfano labda wewe wanakufahamu kwa huko mtu wa ajabu ajabu sana, yaani jamaa kwa ni mchafu sana huyu zamani huyu. Unajua zile mtu anakuambia huyu jamaa ndio ashakuwa hivi. Yaani kipindi anasema si darasa ngapi kwa mchafu sana huyu. Siku hizi kumbe mtu anabadilika, aweza kabaki vile vile. Kuna maisha ambayo alikuwa anaishi mwaka jana, mwaka huu amebadilika.
Yeah.
Kuna watu ambao sivyo alikuwa anaishi, ana tabia fulani alikuwa anaifanya mwaka huu, anasema ila mwakani mimi sitaki tabia niendelee niishi nayo tena. Kwa mwakani mimi kama nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa napenda sana madada, ni dada alikuwa anapenda sana mabwana. Hii tabia niache, nitulie, nifanye biashara zangu, nipate mwanaume niolewe au nipate mwanamke nioe. Kwa tabia ile uliyokuwa nayo unaiacha, unaenda maisha mengine. Sasa watu ukishapata ile maisha ambayo umeamua kuishi, watu wanaanza kukuhukumu kupitia ile maisha ambayo uko unaishi toka zamani. Kwamba huyu mwanamke huyu, alikuwa bonge la danga huyu. Huyu mwanamke alikuwa ni hatari sana huyu. Kumbe ashagaacha hiyo tabia. Kwa maisha yale bana, mtu msimhukumu. Hebu mhukumu kulingana na moment alionao kwa kipindi hicho.
Ndio.
Asivyo anafanya kitu gani, basi ongea naye, mshauri bana, acha hiki, au muongee kwa kitu anachokifanya kwa wakati ule. Lakini mambo ambayo yashapita, mtu ashaga yaacha zamani sana. Kwa Hamisa imebidi awaambie wanaomuongea sana kuhusiana na mambo yake ya zamani.
Sasa Hamisa bwana ameweza kupost kwenye Insta story yake ujumbe huu ambao tumeona bwana tukusogezee ukiwa bado wa moto. Kwamba bwana msimzoe vibaya.
Yeah.
Yeye amekuja na kusema kwamba people visit my past more than I do. Kwamba watu wanapenda sana kutembelea vitu vya zamani kuliko hivi ambavyo mimi navifanya kwa sasa hivi.
Okay. Kutembelea vyangu vya zamani wakati okay.
I don't live there anymore, sweetheart.
Okay.
Mimi siko kule tena.
Yaani siishi tena huko, nishahama kabisa.
Nishahama kabisa kule.
Kwa hiyo umeshika watu wanaosema kwamba mara si kwa labda enda kweli ile voice note ambayo ilisikikaga kwamba ameenda si mara kwa mganga si nini, mambo ya kwa waganga ameshaacha kabisa, wenda. Okay?
Ndugu yangu.
Sio watu wanapenda sana kumwongelea matunguli, manake kwa waganga wanaenda watu wengi, vya zamani vile vishagapita.
Vitu vya zamani hivyo.
Yaani watu wanapenda kutembelea mambo yangu yale ya zamani kuliko hata mimi mwenyewe ninavyojaribu kuyapitia pitia kule nyuma nyuma, kurudi rudi kule nyuma kuangalia, lakini wao bado wanaendelea kufuatilia maisha yangu ya zamani. Jamani, nimeshagahama kule, mimi siko tena.
Alafu akaita sweetheart.
Akawaita wapenzi, sipo kabisa huko.
Anasema kwamba I sold the whole building. Nishauza kila kitu.
Kwa mahusiano yake yale ya zamani kwamba alikuwa na watu fulani. Unajua kuna watu ambao wanakuwa pia kuna ile picha ambayo ilikuwa inasambaa kwamba si alikuwa ni mshikaji wake, si ni nani jamaa jina simpati, amefunga ndoa, amemvisha pete mwanamke mwingine. Kwa hiyo akasema Hamisa anajisikiaje sasa hivi? Hamisa si ni nini? Kwa huenda pia amewajibu wanaosema kwamba hivi Hamisa anajisikiaje, kwamba watu wanapenda sana kuongelea mambo yangu ya zamani. Asi mimi siishi huko, nishatoka kabisa na nyumba yote, jengo yote nimeuza, kwa hiyo si siishi kule. Kwa wale wote ambao mnaniongea kwamba Hamisa si hataumia atafanyaje, mimi siko hivyo.
Kwa hiyo kumbe kuna mwamba amevisha pete mtu bwana.
Ya kuna mshikaji mmoja hivi ya sana sana.
Na mastaa wanapita na watu wengi.
Kwa kuna mshikaji mmoja hivi ambaye alikuwa ni mshikaji wake na Hamisa.
Kumbe usio star.
Changamoto ndugu yangu. Bora wao mwanamke ambaye hajulikani kabisa aje awe star kwako.
Hata kama ana mambo mengi watu watatafuta, lakini
Hawamjui, hawampati, yaani hawajui kwamba, yaani wanajua kwa sababu kwa mfano mahusiano ya wasanii watatoka, kwa mfano Diamond tunajua alikuwa na Zari, alikuwa na mheshimiwa DC, alikuwa na kina Wema Sepetu, alikuwa kwa hiyo watu wanakuwa wanajua yani Diamond ashapita na Wema, ashapita na Zari, ashapita na Hamisa.
star wanakuwa naye.
Kwa hata akija kuwa na mwanamke mwingine, yule mwanamke anakuwa anajua kwamba Diamond ashapita na fulani na fulani na yani yeye sasa mwenyewe sasa ni kukubali kwamba sawa nenda kwa Diamond, lakini Diamond ashakuwa na wanawake wengi. Umeona, acha tu niingie niwe naye.
Unaweza kukuta huku pia mtaani kuna mwamba alikuwa na yani Ana idadi wengi ya watu lakini Lakini hajulikani.
Kuliko hata Diamond huyo. Lakini hajulikani. Wapo wengi sana huku mtaani. Hao ndo hatari sasa. Ni hatari.
Na akiingia kwenye mahusiano na mtu utamkuta anatongoza anasema wewe ndio mwanamke Kukupenda.
Mwanamke wangu wa kwanza. Eh?
Katika dunia.
Alafu sisi wanaume uzuri sisi wanaume ukimwambia kwamba mimi sijawahi kukutana na mwanamke, sijawahi kulala na mwanamke hata siku moja.
Huna alama.
Huna, utanikagua wapi ndugu yangu? Utachemka. Lakini wewe mwana nidanganye, tumia malimao yote lakini nitakwambia hapana. Tumia limao, yani mpaka ndoo nzima ya malimao, lakini mwisho wa siku nitakwambia hapana.
Limao unafanyaje?
Limao inarudisha maumbile ya mwanamke kwa narudi utotoni, arudi alikotoka.
Virginity? Inarudisha?
Inarudisha. Lakini kuna utaalamu wa kuitumia. Sasa sisi wataalamu wa mambo ni shule hiyo, lakini pia ukiwa unatumia yale inatakiwa tusiongelee sana hivyo, lakini ni kifupi tunaongea kwamba mwanamke yeye kujulikana kwamba
Kwa hiyo unaweza kuwafundisha jinsi ya kutumia?
Wanajua wanawake. Wanawake ndo kazi yao wanawake hao wanatupotezaga manyani, wanatoka kupoteza mbwa. Sisi tunajikuta anyway ameshajichanganya.
Lakini wao hawawezi.
Mimi hawawezi, nakwambia mimi ndo hii kazi yangu naijua. Kwa hiyo uwezo unipoteza mimi. Kwa hiyo kuna watu kama hivyo, kuna watu ambao wanatumia hivyo ili kuwapoteza watu.
Ushakutana na mtu hivyo?
Wapo wengi sana ndugu yangu.
Ulikutana nao?
Likubwa, tunasema huyu hapa afu nakwambia mimi sija, wewe waacha kunifanyia mchezo huo mimi. Kuna limao hapa, nitumia ndoo mbili za limao alafu unaniambia nini? Kwa vitu kama vile. Kwa sisi wanaume kidogo tukiongea hivi, mimi bana sija kufanya hivi. Unaniamini? Kweli kabisa sijawahi. Alafu hiyo siku ukutana naye unajifanya mgeni kabisa, inakuwaje sasa? Anakwambia kweli kabisa huyu jamaa hajawahi ya mambo haya, of course. Anaamini. Kwa bana Hamisa msimjaji kwa mambo yake ambayo yashawahi kupita.
Na mtu yoyote. Mtu yoyote. Usiangalie ya zamani.
Kweli.
Angalia sasa hivi. Unajua hata Shilole watu wana sijui nini tukoga vijana sijui, usiangalie ya zamani.
Ya kabisa.
Angalia sasa hivi.
Sasa hivi maisha yake ya sasa hivi, anza kuongelea sasa hivi. Muongelee kwa moment iliyopo.
Ndio maana hata Diamond sasa akija kuoa.
Tuanze maisha pale palipoa. Yaani tusianze kuongelea tena alikuwa na Hamisa, alikuwa na Wema, alikuwa sina nani. Yaani si tuanzie pale.
Tu kama ambavyo ameachwa sijui Zari.
Achana na hayo.
Unajuaje?
Unajuaje?
Je, kama ishauza kila kitu kule?
Kila kitu. Yaani yale yote ile nyumba ule moyo uliokuwa nao kina ashaga utupa kabisa kule. Huko mtawami kule unatembea na maji. Alafu sasa hivi unaanza kumuongelea, usimhukumu mtu kwa wakati uliopo. Usimhukumu kwa mambo yaliyopita, mhukumu kwa wakati uliopo.
Ya, kweli.
Unaona, kwa ndo maisha yalivyo. Usitaki bana siku hizi wameshakuwa hivi ana tabia za ajabu. Si ni hapana. Yashapita yale, Hamisa nakwambia yashapita, alikuwa sawa, alikuwa na
Wasema ndio maana kuna ule msemo, yaliyopita
si ndwele tuganga yajayo. Kwa mkiamua kuganga yajayo kweli ganga yajayo. Hamisa alikuwa si nini nini ashagaachwa mno, ishapita yale. Mimi watu yanabadilika. Watu tunabadilika kila siku. Mtu analala usiku anasema yule mwanamke kuanzia sasa anifai kabisa na mimi naachana naye kabisa, sasa natulia. Unaachana naye kabisa, kwa maisha mengine yanaendelea. Huyu mtu yuko hivi na hivi na mimi asili nakuwa hivi. Kwa mtu sio usimhukumu mtu yeyote kwa vitu ambavyo vimeshapita.
Nakubali.
Kwa wale wote wanaomuongea Hamisa, Hamisa anaumia, si Hamisa anaamua kutuonyesha, Hamisa si anafanyeje, anaugulia, Hamisa si Diamond. Ila ashapita, ashaga kwamba ashagauza ile nyumba, jengo ashagaliuza lote. Asifa na maisha mapya kabisa.
Kweli kabisa.
Na watu msipende kutembelea maisha yake kumjaji yale ya zamani kuliko hata yeye anavyofanya.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.